Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yes, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu ndani ya saiti yetu ya Middlesimba, platform nzuri ambayo huwa tunahakikisha unapata taarifa tofauti tofauti zikiwemo za michezo pia. Naam, hii ni Middlesimba Sport Highlight, mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka kila kona ya dunia, kitaifa na kimataifa. Mimi naitwa Kelvin Kamsache na huu ni udondozi tu wa taarifa hizo za kimichezo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu popote pale ulipo. Tukianzia hapa nyumbani, uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African umeweza kusema swala la wachezaji ambao hawakuingia kambini mkoani Morogoro limeachwa kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye naye amewasili siku za hivi karibuni kutoka katika mapumziko ambayo alikuwa akiyatumikia mara baada ya kumaliza majukumu na timu yake ya taifa ya DR Congo. Kutoka kwenye taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa Dar es Salaam Young African Dr. Mshindo Msolla, aliweza kusema kwamba hakufurahishwa na mgomo uliofanywa na baadhi ya wachezaji, kwani walishafanya nao mazungumzo na kufikia makubaliano juu ya stahiki zao. Dr. Msolla ameweza kusema kwamba kuna wachezaji wengine ambao wapo kambini Morogoro nao wana madai kama ya wachezaji hao, huku akihoji kwamba wachezaji hao wana special gani, kitu ambacho kimewafanya waweze kushindwa kujiunga na wachezaji wengine waliopo katika kambi huko Morogoro. Lakini kimsingi kama ulivyofahamu, wachezaji Juma Abdul, Kelvin Yondani pamoja na Andre Vincent Dante ni moja kati ya wachezaji wanaolalamikiwa kufanya mgomo katika klabu ya Dar es Salaam Young African kudai stahiki zao, huku Dr. Msolla mwenyekiti wa klabu hiyo akisema kuna wachezaji wengine nao pia wana madai kama ya wachezaji hao. Lakini kimsingi wachezaji wengine ambao bado hawajajiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young African katika kambi huko Morogoro ni pamoja na Kelvin Patrick Yondani, ambao hawa wote wako katika timu ya taifa ambayo imeweka kambi yake kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya CHAN ambayo inaendelea. Lakini Metacha Mnata pamoja na Paul Godfrey Boxer, Abdulaziz Makame na Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto, hao wote ikiwa ni moja kati ya wachezaji ambao hawajajiunga na klabu Dar es Salaam Young African mpaka hivi sasa katika kambi yao huko mkoani Morogoro. Lakini mbali na taarifa hiyo, kocha Mwinyi Zahera mara baada ya kuweza kutua hapa nchini ameweza kuzungumza kuhusiana na madai ambayo yalikuwa akizungumzwa pia ikimtaja yeye pamoja na wachezaji hao Juma Abduli na Andre Vincent Dante na Kelvin Yondani kuweka mgomo kushindikiza stahiki zao ambazo wanaidai klabu hiyo, huku akisema kwamba taarifa hizo ni za uongo na akithibitisha kwamba Kelvin Yondani hawezi kuigomea klabu hiyo, akiamini kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye mchango mkubwa sana katika klabu hiyo. Lakini kwingineko, kunako taarifa za michezo, watani wa jadi Simba Sports Club mara baada ya kufanya mkutano na vyombo vya habari wameweza kuthibitisha kwamba klabu hiyo imepanga kuzindua wimbo maalum wa Simba ambao utakuwa ukipigwa kabla ya mechi zao watakazocheza katika msimu huu unaokuja. Lakini taarifa hiyo imeweza kuthibitishwa na CEO Cletus Magori ambaye aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya nyimbo mpaka sasa hivi zimekuwa zikiimbwa zikizungumzia klabu hiyo, lakini wanatamani kufanya wimbo ambao utakuwa ni special kwa ajili ya klabu hiyo. Haya pia tumekuwa tukiyaona katika vilabu vya wenzetu kama Manchester United, Barcelona, Madrid na vilabu vingine ambavyo vimekuwa na nyimbo zao official pindi wanapokuwa katika michuano tofauti tofauti. Bwana, hayo ni yale yaliyojiri kutoka hapa nyumbani, lakini kuna kwanga la kimataifa ni kufahamishe tu, imetoka listi ya wachezaji ambao wanapokea mshahara mkubwa zaidi duniani kwa mwaka, ambapo katika listi ya wachezaji 10 Lionel Andre Messi anaongoza listi hiyo akiwa katika nafasi ya kwanza akiwa na uhakika wa kujikusanyia kiasi cha euro milioni 36 kwa mwaka, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Neymar dos Santos Junior ambaye naye pia anaingiza kiasi cha milioni 33.2 kwa mwaka. Katika nafasi ya tatu yupo Cristiano Ronaldo, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 27.9 kwa mwaka. Alex Sanchez katika nafasi ya nne akiwa na uhakika wa kuingiza euro 26 milioni kwa mwaka mzima.
Katika nafasi ya tano yupo mkongwe Andres Iniesta ambaye anaingiza euro 24.3 milioni kwa mwaka, huku mchezaji mwa Argentina akishika nafasi ya sita Ezequiel Lavezzi akiwa na uhakika kuingiza kiasi cha euro milioni 20.8 kwa mwaka. Katika nafasi ya saba yupo Kinda Kylian Mbappe Lottin kutoka taifa la Ufaransa akiwa na uhakika kuingiza kiasi cha euro milioni 15.8 kwa mwaka, huku Mfaransa mwingine Antoine Antonio Griezmann akiwa na uhakika pia kuingiza kiasi cha euro milioni 15.3 kwa mwaka. Katika nafasi ya tisa yupo Luis Suarez kutokea klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Uruguay akiwa na uhakika kuingiza jumla ya euro milioni 15 kwa mwaka, huku wachezaji kutoka taifa moja la Uholanzi ama Netherlands Matthijs de Ligt pamoja na Frenkie de Jong hawa wenyewe wakiwa wanaingiza kiasi cha euro milioni 14.4 kwa mwaka. Bwana, kwingineko kuna taarifa kuhusiana na Patrick Evra, mchezaji ambaye alifanya vizuri sana enzi za kibabu Ferguson katika klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Ufaransa. Ametangaza rasmi kuachana na soka ama kustaafu soka akiwa tayari ameshacheza mechi 733 katika ngazi ya vilabu, huku akiwa amecheza michezo 81 katika timu ya taifa ya Ufaransa na kufanikiwa kufunga magoli 17 na kutoa usaidizi wa magoli kwa maana ya asisti 53. Katika kari yake Patrick Evra tayari ameshashinda mataji makubwa makubwa mengi, lakini kwa haraka haraka ni kwamba Patrick Evra ameweza kushinda taji la UEFA Champions League mara moja, akishinda ligi kuu ya nchini Uingereza mara tano akiwa na Manchester United, lakini kule nchini Serie A aliweza kuchukua kombe la Serie A mara mbili, akichukua Copa Italia mara mbili, pia akichukua ngao ya jamii mara tano na kombe la ligi mara tatu. Hivyo ni baadhi ya vikombe ambavyo Patrick Evra ameweza kuvinyakua katika karia yake yote ya mchezo wa mpira wa miguu. Alikuwa akitumika kama fullback namba tatu teleza kipindi hicho cha Alex Ferguson katika klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Ufaransa. Lakini kwingineko, kocha wa klabu ya Arsenal Unai Emery ameweza kusema kwamba katika kichapo alichopokea hapa juzi kati cha goli 2-1 kutoka katika klabu ya Lyon ya huko nchini Ufaransa, hakuweza kuanzisha wachezaji wake Sead Kolasinac pamoja na Mesut Mustafa Ozil kutokana na majanga waliokumbana nayo katika wiki za hivi karibuni mara baada ya kuvamiwa na watu ambao walikuwa wamebeba silaha wakitaka kujaribu kuwapora magari yao. Utakuwa unakumbuka vizuri, wiki hii kumekuwa na video clip iliyokuwa ikionyesha wachezaji hao wakiwa wamevamiwa na watu waliokuwa na silaha wakijaribu kuwapora usafiri wao ambao walikuwa wakiutumia katika maeneo ya London huko nchini Uingereza. Lakini mbali na taarifa hiyo, kocha huyo Unai Emery ameweza kueleza jeraha ambao limempata mchezaji wake Alexander Lacazette kwamba sio kubwa sana na anashirikiana na madaktari kuweza kuona hatima yake katika kikosi hicho. Mbali na hivyo ni kwamba klabu ya Arsenal ipo katika mazungumzo na beki wa zamani wa klabu ya Chelsea Gary Cahill kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kujiunga na timu hiyo ya washika bunduki kutoka jiji la London. Bana, hizo ni taarifa za michezo kwa ufupi tu kwa yale yaliyojiri kutoka katika kila kona ya dunia. Lakini kwa kumalizia tu ni kuache na taarifa hii ambayo imekuwa ni moja kati ya taarifa kubwa sana iliyozua gumzo katika tasnia ya soka katika kipindi cha hivi karibuni, especially wiki hii ambapo kulikuwa kuna swala la mchezaji aliyezawadiwa ama aliyeweza kupewa zawadi ya kuku mara baada ya kuweza
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.